Tukio la leo hili la kitaifa linashuhudiwa na linafuatiliwa kote. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kule kwenye mkutano wa COP28 anafuatilia, na mimi nimemjulisha leo. Ratiba yangu ya leo asubuhi nilikuwa kwenye matembezi ya mshikamano na jumuiya ya viongozi wa dini nchini, tulimjulisha, lakini nikamwambia saa 8 lazima niwe Dodoma kwa ajili ya maadhimisho, kuhudhuria maadhimisho ya walemavu Tanzania duniani kitaifa yatafanyika Dodoma. Amenituma nilete salamu kwenu wote. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anawatakia kila laheri kwenye maadhimisho haya. Amefurahi kuona mmekusanyika Dodoma kuja kutoa kauli yenu. Amefurahi kuja hapa Dodoma mje msikie dhamira ya serikali yake na dhamira yake yeye mwenyewe binafsi. Na kwa hiyo anawaombea sana muendelee vizuri na mtumie nafasi hii kujadili na kufanya mambo yenu, lakini pia yale yote mnayoona yanafaa kuja serikalini muyalete ili tuyachakate. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye yuko nje ya nchi kwa majukumu, achana na ule mtandao unaosema sema mambo ya ajabu ajabu, yuko nje kwa majukumu, anawatakia kila laheri watu wote ambao mmeshiriki leo kwenye maadhimisho haya kitaifa. Anawaombea sana, anawatakia kila laheri, endeleeni na majukumu yenu, serikali iko nanyi. Lakini leo tumepata salamu kutoka ng'ambo ya bahari, kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na yeye anaungana na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais kutoa salamu, na ameendelea kusisitiza kuwa serikali inatambua na inawajali na iko tayari kupokea maoni yenu na mapendekezo yote mtakayoamua kuyatoa kwa lengo la kuimarisha ustawi wa jamii ya watu wenye ulemavu. Pokeeni salamu zenu. Ndugu viongozi wa shirikisho la walemavu na ndugu wanachama, wanajumuiya wote wa shirikisho la walemavu, lengo la kukutana kwa leo kama ambavyo limeelezwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ni kuadhimisha siku hii muhimu, lakini kubwa zaidi ni kuhamasisha jamii nchini kote kutambua haki na fursa sawa, kutambua ushiriki wa watu wenye ulemavu katika masuala ya maendeleo, mahitaji yenu na changamoto zinazowakabili. Ndio lengo la siku ya leo. Na kama ambavyo mnafahamu, maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani hufanyika kila mwaka tarehe 3 mwezi wa 12